Andrew Omwende alizaliwa mwaka wa 1987 katika eneo bunge la Alego Usonga, kaunti ya Siaya bila miguu. Omwende amekuwa akitumia kiti cha magurudumu kutembea na pia kufanya kampeni zake.
Itabidi kwanza ninyoroshe hizo projects zangu na zake.
Ingawa amekuwa na changamoto ya kutembea maisha yake yote, Omwende alikuwa anataka kujitosa kwenye ulingo wa siasa tangu mwanzo wa ujana wake.
Wakati nilianza siasa niliingia kwa ODM. Hata wakati nilikuwa na shida polepole, sikuacha hiyo party yangu.
Mwaka wa 2007, Omwende aliwania kiti cha udiwani cha Sigomere kwa mara ya kwanza. Ingawa hakufaulu, hakufa moyo.
Nitafanya kila juhudi ndio ni uplift life ya Sigomere kabisa. Hiyo nataka nishukuru kabisa watu wa Sigomere. Na nataka nikuambie kwamba vile umefanya, mimi pia nitafanya part yangu.
Miaka 5 baadaye alichaguliwa kama MCA wa Sigomere mwaka wa 2013 kwa muhula wake wa kwanza.
So from 2013 nikafanya kazi mpaka 2017. Nilifanya kazi mzuri kabisa mpaka leo hii watu wa Sigomere wanasema kwamba kusema ukweli, huyo kijana ukimpatia opportunity anaweza kuchallenge nyinyi.
Hata hivyo, mwaka wa 2017 Omwende alitemwa na wakazi wa Sigomere. Hata hivyo, chama cha ODM kilimteua kama mwakilishi wadi wa watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Siaya, nafasi aliyohudumu kwa miaka 5.
So hizi strategy nilikuwa natumia ilifanya mpaka watu walinipenda kabisa. So and that is the main reason why wali decide kwamba huyu sidhani kama ukimchagua, kwa ajili kwamba hata 2013 wakati walinichagua sikuenda hata niache au niende tena nikae Kisumu, niende Nairobi.
Siku ya Alhamisi, Andrew Omwende alitangazwa mshindi wa kura za Agosti 9. Omwende alishinda wapinzani wake wakuu na kura 7,000, akiwemo MCA anayeondoka Eric Odawa. Baada ya kuchaguliwa kwa mara ya pili, Omwende anasema kwamba nia yake ni kuhudumia wakazi wa Sigomere na kuwakilisha hoja za watu wanaoishi na ulemavu katika bunge la kaunti ya Siaya.
Haikuwa rahisi nipatiwe hiyo nomination. Sasa kwa life yangu najaribu kudiscourage hii mambo ya kupea mtu anakupatia. So wale wako na disability naweza sema kwamba at least nyinyi pia usimame, kuwa tu na agenda. Ukiwa na agenda wananchi watakupatia nafasi, lakini kama una agenda ndio wananchi watakusikiza.
Mwanasiasa huyo anamuona mbunge mteule wa Westlands Tim Wanyonyi kama kielelezo chake katika siasa.
Thank you so much. Thank you.
Chris Migwambo, K24 Wikendi.